Kwa nafasi ambayo ametukirimia tuweze kuja mbele zake tena leo, tuweze kusemesana na watazamaji wetu. Kwa hivyo karibuni watazamaji, tena tuweze kuungana pamoja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Hapa mbele tuna walimu ambao tunasaidiana nao. Mwalimu, mkono wangu wa kushoto ni Mwalimu Mitunda, salimia.
Asante sana watazamaji, ni wakati mwingine mzuri Mungu ametupa kibali ya kuona siku nyingine njema. Nami nataka kuchukua nafasi kusema karibuni wapenda, tuambatane pamoja katika kipindi hiki ya kusoma neno la Bwana. Barikiwe.
Asante. Karibu na mimi mkono wangu wa kulia ni Mama Kataka.
Jambo, ni asubuhi nyingine njema. Tunamshukuru Mungu na tunawakaribisha tuweze kusikia kutoka kwa Mungu.
Asante. Kwa hivyo kabla hatujaanza, naomba Mwalimu Mitunda tangulie kwa maombi.
Asante sana Mungu wetu kwa ajili ya nafasi. Tulipolala Bwana, hakuna chochote kile ambaye tunayosema tumechangia. Ni neema yako, upendo wako ambaye imetupa kibali ya kuona siku nyingine mpya katika maisha yetu. Mungu wetu, tumekuja katika mahali hapa ili ututumie kwa ajili la kusudi lako. Neno hili Bwana, wewe ndio ulikuwa mwanzilishi na wewe ndio utaimaliza ndani ya maisha ya watoto wako. Ndio sababu Bwana tunaomba ya kwamba ebu ututumie kwa ajili la kusudi lako, na zaidi Bwana, wale ambao watakaosikia habari hii wasikie sauti yako na maneno haya wewe mwenyewe uweze kuyatafsiri kwa lugha ile ambayo watoto wako wataelewa, na yawe na nafasi katika maisha yao na yetu pia. Bwana, yaweze kutuchochea na kuweza kutupa nafasi ya kutafuta uso wako wakati unaopatikana. Kwa nasi tunapoanza mpaka tutakaomaliza, tukiomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo vile tunaona wiki jana tuliona kwamba Mungu aliweza kutupa Sabato ambayo iliweza kuanzishwa na yeye mwenyewe, na iliweza kuanzishwa wakati wa uumbaji. Wakati amri hii inakuja, Sabato tayari ilikuwa. Na kwa hivyo tunaona kwamba tuliambiwa kwamba mwenye hawezi kufuata mawaida hayo na aweze kutii maamuzi ya Mungu, kwa hakika tuliona kwamba mtu huyu anastahili kufa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kushukuru Mungu na kuabudu siku ya Sabato ambao ni siku ya saba ya juma. Kwa hivyo leo tuko katika jambo lingine ambao linazungumzia juu ya Agano Jipya. Kutoka nyuma huko tumekuwa tukiangalia Agano la Kale ambao tuliona Mungu aliweza kupea wana wa Israeli agano lake na akaweza kuambia waweze kulitunza. Na tukaona kwamba baadaye kama wanadamu waliweza kusahau, wakamwacha Mungu, wakawacha agano hili. Na sasa leo tunataka kuona agano hili ambao Mungu aliweza kupea wana wa Israeli linakuchaje kuwa mpya. Tunapoangalia katika kitabu cha Walimu, tunapoangalia kitabu cha Yeremia 31 fungu la 31, mkiwa hapo mtasoma kwa sababu hilo fungu ndio litatuongoza katika somo la leo. Mwalimu Kataka, kama huko hapo.
Yeremia 31 fungu la 31, neno la Mungu linasema hivi: angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
Asante. Angalia siku zinakuja, na siku hizo zimekuja, ambao Mungu anafanya agano na nyumba ya Israeli. Agano ili ambao ni jipya, walimu, tunapoangalia katika kitabu cha Waibrania 8 mstari wa 6 inasema kwamba agano jipya hii ni damu ya Yesu ambao ni kuu, Ambao iliweza kuchukua nafasi ya ile agano ambao ilikuwa agano ile. Wasikilizaji ama watazamaji wetu, mjue tu ni agano ile ile ambao Mungu aliweza kupeana, na ilipokataliwa ndio agano hii sasa Mungu analeta kuifanya upya kupitia kwa Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo Mwalimu Mitunda, sijui ulipata nini katika utangulizi.
Asante sana walimu. Vile tumesoma fungo hilo, watazamaji, ni mzuri tuelewe ya kwamba kila wakati tumeona Mungu anachukua hatua kwa ajili ya kufikia watu yake. Na ndio sababu tumeona katika fungo ile ambayo tumesomewa ya kwamba tunapoambiwa ya kwamba wapendwa, Mungu anasema nini katika fungo hilo? Mwenyezi Mungu anasema, siku zaja ambapo nitafanya agano jipya na watu wa Israeli na wa Yuda. Ya kwamba si hata kwa sababu alikuwa amewacha, si hata kwa sababu Mungu alikuwa amewacha wana wa Israeli na wana wa Yuda, lakini ni mzuri tuelewe ya kwamba Mungu anataka kuendelea ku renew uhusiano wake na watu yake kila wakati. Hiyo ndio lengo lake. Ili tunapoangalia neno hili vile walimu wamesema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa, Mungu akaliwa anawakumbusha ya kwamba kila wakati wawe wanaabudu Mungu wao vile ilivyo. Ya kwamba ni nini kile ambaye kilikuwa kinaendelea, ya kwamba Musa alipopewa sheria za Mungu zilikuwa zitumike kwa ajili ya kupeleka wana wa Israeli na wa Yuda waweze kuabudu Mungu wao vile ilivyo. Ya kwamba ikafika mahali wakasahau. Na ndio sababu tunasema ya kwamba wakati inakuja. Wakati inapokuja ni nini itaendelea? Ili tuweze kuona mambo haya ya kwamba kila wakati Mungu ana mipango mzuri kuhusu wokovu wako na kuhusu wokovu wangu. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wana wa Israeli waliwacha kuabudu Mungu wao, wakawacha kutenda yale ambayo ni mapenzi yake. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba a new covenant is coming in. Na new covenant hii inatimishwa kupitia kwa walimu vile amesema katika kitabu ya Waebrania, kupitia kwa nani? Kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndio sababu nasema ya kwamba ni nini ilifanyika katika Old Covenant. Tunaposoma hiyo Yeremia 31 fungu la 32 na 33, ili tutoke katika sehemu hiyo, 32 inasema, agano hili halitakuwa kama lile niliyowafanya na wazee wao nilipowatoa kwa mkono wangu kutoka Misri. Agano hilo walilivunja, ingawa mimi nilikuwa Bwana wao. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Hebu tuelewe ya kwamba neno la Mungu linaposema ya kwamba agano lile wana wa Israeli hawakulitii. Na hapo ndio nataka tuweze kuelewa ya kwamba ni nini inafanyika katika agano ile ambayo tunaambiwa ni jipya. Fungu la 33. Baada ya siku hizo nitafanya agano lifuatalo na wana wa Israeli, nitaiweka sheria yangu ndani yao na kuiandika katika mioyo yao, mimi nitakuwa Mungu wao. Hebu tuweze kuona hiyo mabadiliko ya kwamba sasa sheria hizi zile Musa alipewa zilikuwa zimeandikwa kwa mawe, na ndio sababu hapa sasa mabadiliko tunaona ya kwamba sheria hizi za Mungu sasa zitaandikwa katika mioyo ya watu yao. This is a trademark, wapende tuelewe kabisa ya kwamba itakaoandikwa katika moyo wao, na hiyo ndio moyo, kila ambao unanena, kila ambao utakuwa unatamka ni kila ambao kinatoka ndani ya moyo. Na tuelewe ya kwamba hii, ya kwamba Yesu yule ambaye tumeambiwa na walimu katika kitabu ya Waebrania, Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, Yesu anapoingia katika maisha yangu, wapendwa, hii ndiyo atakuwa anatuchochea kuzishika amri za Mungu na kutenda yale ambayo ni mapenzi yake.
Asante, asante mwalimu kwa maelezo ambao tunaona kwamba sasa amri hii ambayo inaandikwa katika Agano Jipya ni agano ambao amri inaandikwa katika mioyo ya watu wa Mungu. Na tunaona kwamba mabadiliko lingine ni kwamba nyakati za Agano za Kale tunaona kwamba kuhani alikuwa anasimama badala ya Yesu, anatoa kondoo kwa ajili ya dhambi za watu. Lakini sasa hivi Yesu mwenyewe amekuja, yeye ndio mwana kondoo yule alikuwa anachinjwa. Sasa ukitaka kwenda kuomba msamaha unaenda direct kwa huyu ambao ni Yesu kuhani mkuu. Mwalimu Kataka.
Yes.
Unaweza soma Yeremia 32 fungu la 40, alafu tupeleke katika Utupeleke kwa neno ambao linaitwa angalia siku zinakuja.
Yeremia 32 fungu la 40, neno la Mungu linasema, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao ili wasiniache.
Asante. Unaweza kusema nini kuhusu neno hilo?
Hapo kupitia kwa agano hilo, wapendwa, tunaweza kuona pendo kuu la Mungu kwetu. Ukiangalia katika historia kutoka nyuma, wana wa Israeli kila mara walikuwa wanaanguka, lakini Mungu bado hakuwaacha. Alikuwa anakuja na upendo ulio mpya, lazima apate mabaki remnant ambao wataendeleza neno hili. Ndio naona agano hili la zamani na jipya hakuna tofauti, kwa sababu msingi na tumaini na hali ya misingi ya agano jipya ni ile ile tu kama ya agano la kale, kwa sababu bado ni agano la neema na rehema kutoka kwa Mungu wetu.
Asante. Angalia siku zinakuja.
Angalia siku zinakuja. Wapendwa, enda na mimi katika kitabu cha Yeremia huyo huyo tena 31 kuanzia fungu la 31. Yeremia 31 fungu la 31, neno la Mungu linasema hivi wapendwa, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 32, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilifunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. 33, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamea uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Yamekuwa marefu, lakini yanaeleza wapendwa, na unaona kusudi la Mungu kwa agano jipya. Hapa imetuelezea ya kwamba Mungu anaposema agano jipya halijamaanisha ya kwamba agano la kale lilikuwa limeseeka. No. The reason ni kwamba agano la kale lilikuwa limefunjwa, na limefunjwa na watu wake ambao alipenda na kuwaleta kutaka kuwaokoa. Na ndiyo sababu akaleta jipya ambalo sasa anasema ya kwamba sheria zake ambazo ni amri hizo anaenda kuandika katika mioyo, which means kila mmoja sasa ni jukumu lake. Kila mmoja sasa ni kuweza kuenenda katika sheria hii ili atende yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu akasema vizuri, sasa hakuna mtu atafundisha mwingine, hakuna mtu atafundisha jirani yake ili amjue Mungu, lakini kila mmoja sheria hiyo inapokuwa katika moyo wako itahukumu uone upendo huu wa Mungu na uweze kumupenda au kumtumikia. Ili hii inamaanisha sasa sheria kuandikwa ndani ya moyo wako ni kuweza kutambua ya kwamba unaenenda katika mapenzi ya Kristo, huyu ambaye mwalimu amesema hapa agano jipya ni Yesu mwenyewe sasa ambaye anakufa kwa ajili yako na mimi, si kondoo, si ng'ombe ambazo kafara zilikuwa zinachinjwa kuathiria au kudhihirisha Yesu. Saini mwenyewe ambaye anakufa, na ndio agano ambalo mwalimu linaandikwa ndani ya mioyo yetu.
Asante, asante. Kwa hivyo tunaona kwamba watazamaji wetu, tunaona kwamba hata Yesu amekuja na amekuja kulitimiliza agano hili. Ukiangalia mnapokuwa na wakati mtasoma Mathayo 5 Kuanzia 17 mkiendelea mpaka 28 mtapata kwamba Yesu amekuja, ameleta sheria mpya hii ambayo imeandikwa katika mioyo yetu. Yesu huyu mwenyewe ndiye anazungumza, ambao sheria yake imeandikwa katika mioyo, na Yesu mwenyewe ndio anahitajika aweze kuwa katika mioyo yetu ili aweze kutupeleka, aweze kutuendesha na sheria hii siweze kukaa katika mioyo yetu. Mwalimu Mitunda, tuko hapa kasi ya moyo.
Naam. Tukienda hapo mwalimu, niruhusu tu niseme ya kwamba vile mumesema ya kwamba Yesu amechukua nafasi ile ambayo ilikuwa ni ya kondoo na makuhani, ya kwamba wewe na mimi hatuhitaji mtu yeyote kutupeleka kwa Yesu.
Ndio.
Amen.
Na ndio sababu walimu wamesema ya kwamba saa hii, ndugu zangu, dada zangu, weko na huru ya kuongea na Yesu direct. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba ulipokuwa unatenda dhambi maovu, tumeona wanyama walikuwa wanachinjwa, damu hii ilikuwa inamwagika so that wewe na mimi uweze kuondolewa dhambi ile ambayo ulikuwa umefanya. Lakini sasa tunaona ya kwamba damu ile ambayo ya Yesu ilimwagika, wapendwa, inatosha. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba in between you and na Yesu hakuna mwingine anahitajika. Wewe ni kuongea na Yesu nani? Direct.
Direct.
Tunapoenda kasi ya moyo, tuangalie katika kitabu ya Hosea 2 fungu la 18 mpaka 20. Hosea 2.
Mwalimu Kataka, kama uko hapo.
Niko hapo.
Okay.
Niko hapo. Kitabu ya Hosea ni 18 mpaka 10 mpaka 20. Inasema, nitafanya agano na wanyama wa porini, ndege na wangani, pamoja na vyote vitambaavyo. Wasikuumize. Nitakomesha upinde, upanga na silaha za vita katika nchi na kufanya uishi kwa usalama. 19, nitakufanya mke wangu milele, uwe wangu wa uaminifu na haki, kwa fadhili na huruma. 20, naam, nitakuposa kwa uaminifu, nawe utanijua mimi Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mazuri yametajwa katika hiyo mafungo, lakini nataka tuangalie tu la 19 na 20 ya kwamba imezungumza juu ya marriage institution, ndoa. Na ndio sababu tunapojua ya kwamba wale ambaye wanaoana, wapendwa, kila wakati tumesikia wakisema "I do", kumaanisha ya kwamba unaposomewa masharti haya yote, wapendwa, kila sehemu, kila upande inakubali ya kwamba nitatimisha hayo. Na ndio sababu hii imelinganishwa ya kwamba there is a commitment ya kuweza kutuonyesha ya kwamba katika ndoa hii ambayo tunapoingia, Yesu anatuahidi ya kwamba he will stand with you. Yesu anatuahidi, wapendwa, ya kwamba atasimama pamoja nasi bila ameahidi. Bwana anaahidi ya kwamba bibi, nitasimama na wewe, ewe ni wakati wa njaa, ewe ni wakati ya furaha, mimi nitachukua sehemu yangu kukulinda. Na hiyo ndio hadi tunaambiwa ya kwamba katika mambo haya yote, wapendwa, hebu tuweze kuona ya kwamba marriage is a permanent institution, na kwa ajili ya hiyo hakuna yoyote yule ambaye atakuja kuvunja kile ambaye kimeunganishwa. Na ndio sababu mzuri tuelewe ya kwamba mambo haya inapokuja, there is a very serious commitment ile ambayo inatuambia ya kwamba it's a new marriage between him na wana wa Israeli ambaye imehakikishiwa ya kwamba itakuwa permanent. Na hiyo ndio tumesoma katika Yeremia 31 ile fungu la 34, tukiambiwa ya kwamba hii ni katikati hapa, hakuna yoyote yule ambaye ataingilia ndoa yetu. Na ndio sababu tukasema ya kwamba chochote kile ambaye kitakuwa kinaingia katikati, wapendwa, hakitaruhusiwa, kwa sababu in this new relationship ya kwamba, wapendwa, Yesu ameingia in a new commitment na wana wa Israeli. And in this new commitment, vile tumesema na vile tunaendelea kusema, hakuna chochote kile ambaye kitaingia ndani, kwa sababu uhusiano yao is established on a very strong foundation ya kwamba ya kudumu milele hata milele.
Asante, asante mwalimu kwa maelezo ambao umechukua muda, na tunaona kwamba kwa ukweli katika kazi ya moyo, hii moyo ambao tunaambiwa, watu wanaweza fikiria, Mwalimu Mitunda, kwamba ni moyo ambao huu unapiga damu ikisupply kwa mwili, lakini inapoandikwa kazi ya moyo ni kwamba maagizo haya yataandikwa katika akili zetu.
Amen.
Na tunaona kwamba Mungu ataweka New spirit. New spirit hii ndio Mwalimu Mitunda ataweka nini mpya? Ataweka moyo mpya ndani ya mawazo yetu. Na tunaona kwamba mawazo yetu ikiwa hatuwezi, yani kama hatuwezi kuacha maovu ambayo tunafanya, tunaambiwa kwamba maagizo yale Mungu ama agano hii mpya ambayo Mungu anataka kuleta, ikiwa hatuta toa ama amini hatutaungama dhambi zetu na tuache maovu, Mungu hawezi pata nafasi kuweka mambo haya mpya ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ndio sababu tunaona kwamba amesema ya kwamba ataondoa roho ya mawe ambayo iko katika mioyo yetu, aweze kuweka moyo wa nyama.
Na hiyo mwalimu vile unasema ni Ezekiel 11 fungu la 19. Wanaweza kusoma hii, inazungumza hii maneno yote. Ya kwamba roho ile ambayo tulikuwa naye ya kutotii itaondolewa, na wapendwa, mambo haya yataandikwa katika moyo mpya ile Mungu wetu ataendelea kutubunia. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba Yesu wetu yeye ndio wakili wetu. Ako katika mkono wa kulia akitetea wewe na mimi katika mkono wa Baba, wa kukaa na Baba wetu wa mbinguni.
Asante.
Amen.
Mwalimu Efenia.
Yes.
Tuna agano la kale na agano jipya katika hiyo Isaya 56 mstari wa 6 na 7. Unaweza kusema nini juu ya tofauti hiyo mbili, agano jipya na agano la kale? Kwa ufupi tu.
Isaya 56 fungu ni la 6 na 7. Fungu la 6 linasema, na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye sabato asiifunje na kulishika sana agano langu. 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakupaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hapa kuna kitu ambacho Agano la Kale na Agano Jipya vinaingiana vizuri kabisa. Ndio kutokea hapo utangulizi tumeona ya kwamba Agano Jipya si tofauti na Agano la Kale, mwalimu na wasikilizaji wapendwa. Kwa sababu mwenye ana institute ni yule yule. Hapa katika Agano Jipya unaona ni Mungu yule yule ambaye anapeana wokovu kwa watu wake kwa neema. Ni yule yule Mungu ambaye anakubali msamaha wa watu wake kwa maagano zote mbili. Ni yule yule Mungu anaandika sheria ndani ya moyo sasa kwa ili Agano Jipya. Hapa katika Agano la Kale ukiangalia katika Yeremia 31:33 utaona ya kwamba, na ukirudi nyuma katika Isaya tulipokuwa tunasoma, agano la zamani hilo watu Wayahudi wote na mataifa walikuwa wamekubalika kuingia katika ile agano na Mungu wao. Ukiangalia katika Agano Jipya hapa tena unaona katika hiki kitabu ambacho tumesoma imesema ya kwamba Yesu amesema ya kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa Yote.
yote.
Kuonyesha katika Agano la Kale na Agano Mpya yote, wapendwa, hakuna tofauti. Yote inaita watu wote wakuje kwa Yesu. Katika Agano Jipya wewe na mimi na mwingine yule wote wanaitwa wakuje kwa Yesu. Na ndipo unaona unapokuja kwa Yesu unakuja kwa njia gani? Ukiangalia katika Marko 11:17 utapata Yesu amesema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa watu wote. Bado tunakuja kwa sala, tunakuja kwa muabudu Mungu, tunakuja kuleta mioyo yetu kwa Yesu ili aweze kuondoa ile migumu, atupe mioyo rahisi ya nyama, tuweze kumtumikia.
Ya nyama. Ile ya kutii sheria zake.
Asante. Kwa hivyo tunaona mwalimu kataka kwamba Mungu ana ubaguzi wowote.
Hana ubaguzi
Kwa sababu mwalimu Mitundo, unapoangalia Waibrania 9:15 Inazungumzia juu ya agano la kale na agano jipya, ambaye inatuelekeza kwamba Mungu anataka wote waweze kufikia toba.
Amen.
Kabisa.
Kwa hivyo Mwalimu Mitunda, tuko kwa sababu ya muda tunaona kwamba tuko na agano lililo bora. Mwalimu Mitunda, unaweza kusema mambo machache kwa nini agano hili ambao ni mpya ni kwa nini liko bora?
Mwalimu Euphemia amesema ya kwamba kile kipya ni commitment ile ambayo imekuja in between kile ambaye kilikuwa.
Amen.
Lakini agano ni ile ile tu, ya kwamba ni Mungu yule yule tu ambaye anafanya agano na watu yake.
Ni ile ile. Amen. Amen.
Wapendwa, tunapoambiwa a better covenant, hebu tuelewe ya kwamba kulikuwa na ingine, lakini yaonekana wana wa Israeli sio kuonekana, neno la Mungu linatuambia hawakutii amri za Mungu. Na vile tulikuwa tumesema hapa mbeleni, wapendwa, Mungu bado anajaribu kufikia watu yake. God is making an effort kufikia watu yake. Na ndio sababu tunapoambiwa ya kwamba a better covenant, ya kwamba ni ile ambayo tumeambiwa katika kitabu ya Waebrania, ile ambayo tutasoma ya kutuelekeza ili tuweze kuona ni nini kile ambaye kimeongezeka katika agano hili. Hebu tusome hiyo Waebrania 8 fungu la 6 na 7 na 8.
8 fungu la 6.
Lakini sasa Yesu amepewa huduma ya kikuhani iliyo bora kuliko yao, kama vile agano aliyothibitisha kati ya watu na Mungu ni bora zaidi, kwani lina msingi wake katika ahadi za mambo yaliyo bora zaidi. Wapendwa, unaposoma hiyo maneno inachukua kutuelekea ya kwamba kwa nini tuseme this is a better covenant, ya kwamba lakini sasa Yesu amepewa huduma ya kikuhani, ya kwamba tuliona hapo tukiendelea, wapendwa, tukasema ya kwamba ulikuwa unawasiliana na Mungu kupitia kwa wakuhani, ilikuwa unawasiliana na Mungu ikiwa pengine umetenda uovu, lazima kondoo imwage damu, na hiyo damu ndiyo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kucleanse ili kutakase. Lakini tumeambiwa in the new covenant Yesu amechukua nafasi hiyo.
Amen.
Hauhitaji chochote ili uweze kuwasiliana na Yesu. Na ndio sababu tukasema ya kwamba inaposema ya kwamba lakini sasa Yesu amepewa huduma hii, wapendwa, hebu ione ya kwamba that's a better covenant, ya kwamba damu ya Yesu ikilinganishwa na damu ya kondoo, this is a superior blood, brothers and sisters.
Yes.
Ya kwamba this is a senior a blood ambayo imemwagika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na ndio sababu inaitwa nini? Ndio sababu inaitwa a better covenant kuliko ile ambayo ilikuwa ya nini? Ya mnyama. You can imagine ni kondoo wangapi watakuwa na kufa kwa dhambi ile ambayo wewe na mimi tunaendelea kufanya hadi wakati. Lakini tunaambiwa ya kwamba damu ya Yesu ile ambayo ilimwagika once and for all, wapendwa, ilitosha. Fungu la 7 inasema, maana kama lile agano la kwanza alingalikuwa na dosari, hakungalikuwa na haja ya agano la pili. Lakini Mungu aliwalaumu watu wake aliposema, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo nitafanya agano jipya na watu wa Israeli na wana wa Yuda. Na ndio sababu tunaambiwa wapendwa, this is a better covenant, kwa sababu in between Yesu has taken over. Mahali kondoo zilikuwa zinahusika, mahali wakuhani walikuwa wamehusika, Yesu has taken over that space. Ndio sababu unaposoma Waebrania hiyo 5:7, nikimaliza mwalimu, fungu la 25 inasema hivi ya kwamba hivyo yeye 25, hivyo yeye anaweza daima kuwaokoa kabisa wote wanaomwendea Mungu kwa njia yake, maana yeye anaishi milele kuwaombea kwa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio kazi Yesu anafanya wapendwa.
Amen.
Tuendelea kutuombea kwa Mungu wetu.
Asante.
Hiyo ndio kazi Yesu wetu amebaki akifanya kwako na kwangu.
Asante mwalimu, kwa sababu mwelekezi wetu dakika zetu zimekwisha. Mwalimu Kataka, una nini la mwisho ambao unaweza kusema?
Asante.
Na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu mjue kwamba Yesu huyu ambayo ni agano jipya, yeye ndiyo kuhani sasa amekaa katika mkono wa kulia wa Baba yake, na kazi yake kubwa hapo Ni kutuombea kama sisi ambao tumeasi. Mwalimu Kataka, neno moja ili tuweze kufunga.
Kwa neno moja hilo wapendwa, wacha tuangalie Waebrania 10 fungu la 4. Na nasema hivi: maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Hapo unaona imekuja vile mwalimu amesema. Yesu alikufa. Ukiangalia katika Waebrania 9:26 inasema dhabihu ya kweli ilitolewa mara moja. Na Yesu alipokufa, hiyo ikawa ndiyo dhabihu ilikuwa ya kweli, sio tena kudhihirishwa, sio kupitia tena kwa damu ya kondoo na mbuzi na nini. Ndio naona Waebrania 10:4 inasema vizuri, haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Yesu mwenyewe yuko na ameondoa. Damu ya Kristo wapendwa, ilipothibitishwa, ilipomwakika, hiyo ndiyo sasa ilifanya agano lile la Sinai la makafara kuitwa agano la zamani. And that is why Jesus Christ ndiyo sasa agano jipya ambalo limeandikwa ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako. Na hata sasa tunapoongea hivi, yeye akiwa kuhani mkuu amekaa juu mbinguni akikuombea wewe na mimi wapendwa. Mungu aweze kuwabariki.
Asante. Kwa hiyo watazamaji wetu, tumeona kwamba agano hili ambao tunazungumzia agano jipya, hakuna tofauti na agano la kale. Yesu amekuja. Zamani tulikuwa tunapitia kwa kuhani, sasa hivi tunapitia kwa Yesu. Unapowakilisha kosa lako, unapowakilisha dhambi zako, unapowakilisha mambo yako kwa Mungu, tunapitia direct kwa Yesu. Atupitie kwa njia ile ambao tulikuwa tunapitia kuhani na kondoo ama mbuzi. Kwa hivyo mbarikiwe watazamaji wetu mpaka wakati na saa kama saa asubuhi ya Sabato leo tutakapowaletea mengi kuhusu neno la Mungu. Mnapoangalia hapo katika runinga zenu, mtaona namba ambao iko hapo katika runinga. Mnapokutaka kuwasiliana nasi, mtumie hiyo namba mnapokuwa na jambo ama swali. Mbarikiwe mpaka wakati huo. Naomba kwamba Mwalimu Kataka tufungie kwa maombi.
Tuombe. Baba, asante, unatupenda na ndipo unatufunulia neno lako Mungu wangu, tuweze kukuelewa zaidi na pendo lako kwetu. Asante Baba kwa neno la asubuhi ya leo, tukiwa na imani ya kwamba limepata kila moyo ukiwa tayari kulipokea. Hebu Baba, Roho wako Mtakatifu azidi kutuongoza na kutufunulia zaidi, ili Mungu wetu tuishi kwa neno hili, ili Yesu akija wote tuweze kupatikana katika ufalme wa mbinguni. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante.